The biggest victims of false rape accusations are the Sura Ngumu men. Magai, the moment you are accused, hey, prison sentence huanzia hapo. We are presumed guilty until proven innocent. Imagine. Unaingia hivi courtroom, unaona tu magistrate ama huyo jaji ametingiza tu kichwa with a forced irregular smile running from his left chin down to his lower lip, which clearly indicates huyu nitamfunza adabu. Sasa unasikia huyo magistrate anajiambia tu kwa roho, huyu kijana, huyu mzee, hii sura ngumu nitamfunza adabu. Hey, ukijitetea, Your Honor, I was drunk and this woman who was also drunk climbed on top of me and penetrated herself with my penis. Your Magistrate, imagine she regretted in the morning and said I raped her. Hey, unasikia tena jaji anakuambia, I can see that young man. Hey, alafu anakupiga tu your surprise, anakupiga 25 years safi kwa Shimo la Tewa bwana. Hey! Mwanamke heri uende Shimo la Tewa kuliko aseme ukweli asiaibike, goza najua amekuseti baya. Ndio maana siku hizi hata hakuna nini chivalry. Hey, what is chivalry? Hata mi sijui. Men don't insist anymore. Ukinyimwa we tu jipe tu, jiodoshe, oka, tebeza. Hehe. The judicial system is faged. Anything that has a penis and walks with two legs is the enemy of the judiciary. Wanaume tujichunge, and these dramatic daughters of Jezebel. Ukilemewa heri uingie Sabina na umake sure hujalipa na M-Pesa ukitoka. Sawa sawa. Hello. Hata sijui nilikuwa naongea nini shwari. Lakini ni venye tu nimerelax hapa, nimeshindwa, nimewazawaza vitu baya baya hapa, hata sijui ni nini bwana.